Karibu kutokea Wadada Center.
Nashukuru sana.
Sasa hivi changamoto kubwa ya wadada inaonekana sasa hivi kuna uadimu wa upatikanaji wa wadada wa kazi.
Yeah. Mhm. Mm.
Hili lina ukweli ama halina? Kwa sababu naona wewe unafanya shughuli hizo.
Ni kweli naweza kusema kwamba kuna hiyo changamoto ya wadada wa kazi wamekuwa ni adimu, na kitu ambacho kinachangia kwanza kabisa ni katika miaka 5 iliyopita kumekuwa na serikali yetu imefanya jitihada ya kuhakikisha watoto wanasoma.
Wamekuwa adimu.
Kwa hiyo mikoa ambayo ilikuwa inapeleka sana wadada kuja kufanya kazi za nyumbani wakiwa tu wamemaliza darasa la 7, sasa hivi wamepata fursa ya kuendelea na elimu.
Wanaoishia la saba eh.
Kwa hiyo upande wa waajiri pia wasichana wengi wanakuwa hawako motivated kwenda kufanya kazi za nyumbani kwa sababu ni kazi ambazo hawachukuliwi kama watu, hazina utu,
Zinashusha utu, yani mtu anaona anadhalilika.
thank you. Thank you very much. Yaani umenipa neno rahisi sana na fupi. Ni kazi ambazo kwa jamii yetu bado zinashusha utu. Na hata mimi mpaka kesho kuna watu kwa sababu wanafahamu nilifanya kazi za nyumbani, na mimi huwa nasema hivyo. Mpaka leo kwa kazi ninazofanya kwenye jamii kuna watu bado hawaoni kama naweza kufanya chochote. Alimradi nilikuwa ni house girl.
Huyo mtu mwenyewe alikuwa dada wa kazi, atatuambia nini?
Ni beki tatu. Kuna watu mpaka sasa wananiita beki tatu. Hainisumbui, lakini inanipa picha kwamba jamii yetu ina mtazamo gani kwa wafanyakazi wa majumbani. Na ndio maana unakuta watu wanaishi na chuki kubwa ndani yao. Mtu anafanya afanyeje, wale waliokubali kufanya, lakini mioyoni mwao kuna jambo kubwa sana ambalo linakuwa limejificha. Sasa unapokuja kumuongezea manyanyaso,
Ndo unapomtibua.
yani ndio unalipua kabisa, sijui ni kulipua au ni kufanyaje.
Uhondo.